Awali ya yote, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wote, penda kumkaribisha mzee wetu, mimi kaka yangu, jirani yetu, rafiki yetu, Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, hapa nyumbani. Kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais hapa ni nyumbani kwao, lakini kwa sababu ana serve kwao kwao, kwa hiyo akirudi kwao hii lazima akaribishwe. Karibu, karibu sana. Kwa muktadha huo, kwa niaba ya Watanzania wote napenda kumpongeza kwa ushindi mkubwa alioupata wakati wa uchaguzi. Tunakupongeza sana, lakini pia tunapongeza chama chake cha National Resistance Movement kwa ushindi huo mkubwa, na ushindi huu umetokana na ilani, manifesto ya chama ambao wamepanga kuwafanyia Waganda na Waganda kuwa na imani bado na uongozi wake. Kwa ni matumaini yetu kuwa chini ya uongozi wake Uganda itaendelea kupiga hatua za maendeleo, na hasa tunavyozungumza hivi nini tunakwenda kuwafanyia nchi zetu, na sisi tuseme Watanzania tuko tayari kufanya kazi bega kwa bega na Uganda kwa ajili ya maendeleo ya nchi zetu. Kwa hiyo hilo ndilo la kwanza tumezungumza. La pili, kama mnavyojua sasa hivi nchi zetu ambazo hazina bahari wanategemea sana bandari zetu za Tanzania, bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Tanga, lakini hata Mtwara kwa Uganda ni Dar es Salaam na Tanga. Tumezungumza jinsi watakavyopata nafasi ya kuzitumia bandari hizi na kusafirisha mizigo. Lakini kubwa zaidi, nimewapa taarifa kwamba Tanzania ndani ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kipindi hiki mpaka 2030 tuna nia ya kujenga reli itakayounganisha Tanga hadi Musoma, na kule watasafirisha kwa ziwa kwenda Uganda, jambo ambalo limewapa faraja sana kwa sababu usafiri utakuwa umerahisishwa. Lakini pamoja na hayo tumezungumza reli ya SGR ambayo tunaipeleka mpaka Isaka, mpaka Lusahunga, na tukaomba serikali ya Uganda waunge hapo kuelekea wapi kuna Musongati, no, not Musongati, Murongo, kuelekea Murongo na kwenda mbele ndani ya Uganda. Hilo ni ombi letu tumewapa ili kuunganisha sasa. Ile reli ilikusudiwa kwenda Burundi na DRC, sasa tunapeleka mpaka Lusahunga ili Waganda waunge pale kwenda kwa mbele na kurahisisha usafirishaji wa bidhaa. Lakini vivyo hivyo, kama mnavyoelewa, meli yetu ya MV Mwanza imeanza kufanya kazi ndani ya ziwa na bila shaka inakwenda kuhudumia Uganda vile vile. Jengine tulilozungumza ni kuondosha vikwazo vya biashara. Tumekuwa tukizungumza mara nyingi vikwazo vya biashara tumekuwa tukiviondosha, na kila tunapoondosha, ziwe ni tarifu baria za kikodi au zisizo za kikodi, biashara inakuwa. Sasa tunakwenda tunarudi nyuma, tunakwenda tunarudi nyuma, lakini kwa ukweli biashara yetu imekuwa baina ndani ya nchi zetu za Afrika Mashariki, lakini kuna vikwazo ambavyo watendaji wetu katika maeneo mbalimbali wanaviweka. Tumezungumza kuviondosha ili tuweze kukuza zaidi biashara na kutengeneza soko la Afrika Mashariki. Na hili ndilo mzee alitumia muda mrefu kunieleza, soko la Afrika Mashariki. Tunazalisha, wa nje wanataka kutuletea vya kwao, lakini sisi wenyewe tunazalisha in excess, hatuna soko. Kwa hiyo hilo nalo tumelizungumza kwa kiasi kikubwa. Jambo jengine tulilolizungumza, kuendelea kuzalisha nishati kwenye miradi ya ushirikiano ambayo inaleta hayo mapipeline, lakini pia utengenezaji wa miradi midogo midogo itakayozalisha nishati kwa ajili ya matumizi yetu ndani ya region au ndani ya nchi zetu hizi mbili. Lakini kama mnavyojua, katika ngazi za kimataifa Tanzania na Uganda tunafanya kazi kwa karibu zaidi, na hapa leo tumemshukuru sana Rais wa Uganda na timu yake kwa sababu Mwakani Tanzania ilikuwa na Uganda tunagombania kiti cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Ni zamu yetu kama East Africa. Lakini nilipomuomba akasema mimi najitoa, Tanzania endelea. Kwa hiyo tumewashukuru sana kwenye hilo. Lakini vile vile Uganda nayo inagombania kiti kama hicho ndani ya Umoja wa Afrika, nasi tumeahidi tunawapa nguvu ili waende wafanikiwe na hilo. Jengine ni kwamba Mheshimiwa Rais Museveni kama mzee wa region sasa hivi ni chair wa nchi za maziwa makuu, na kama mnavyojua ndani ya nchi za maziwa makuu usalama hauko vizuri sana. Ana mkakati wa kuanza mazungumzo ya kuleta usalama ndani ya maziwa makuu, nasi Tanzania tumemwambia tunamuunga mkono na tuko tayari kumsaidia atakavyoona inafaa katika jambo hilo. Na nadhani mengine nimwachie Mheshimiwa Rais Museveni, nisiyamalize yote kwa yale ambayo nimeyaacha, yeye atatueleza, atayafafanua. Lakini kama mnavyomjua mzee ni mzee wa historia, tatumegea historia kidogo, atatuasa na atamalizia yale ambayo mimi sikuyamaliza. Baada ya kusema hayo, mnaomba mniunge mkono katika kumshukuru sana kufanya ziara hii siku chache baada ya kumaliza uchaguzi. Hii inaonesha kwamba anatoa umuhimu mkubwa sana kwa ajenda za ushirikiano baina ya Uganda na Tanzania, lakini pia kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo tumshukuru sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana na karibu uzungumze na waandishi wa habari. Asante.